Shaka au sio jina lako?
Lete habari dada. Watu tumemisi.
Mmeshinda lakini kama vile vibe ndogo.
Hivi unajua kwa nini tumeshinda lakini vibe ndogo? Unajua kwa nini? Unajua siku ya leo tungesema tumpelekee lile pila linaitwa parakatakatumba la kuanzia goli 5, 6, 7 wiki. Kulikuwa unajua sisi tuna mechi ya umuhimu siku ya Jumamosi. Sasa unajua kuna sasa hivi tumeangalia, nikigeuka huku Arabu mchongo, nikigeuka Arabu mchongo, nikigeuka Arabu mchongo. Sasa nikaona nikisema nionyeshe video zangu zote hapa napigaje haya mapigo, hawa Arabu mchongo watazichukua hizi video watawapelekea wale Waarabu wao. Kwa hiyo tukaona sasa leo tubadilishe mapigo, tupige yale mapigo ya kifeitoto feitoto. Mayele nikana muuliza blaza, mbona tuteme? Akamwambia blaza, mimi nimemisi mipira ya kafu zangu mbili. Unajua siku zote anasema ha, mbona goli 2-1. Jamani, unajua unapopigana na unajua mimi ni bingwa. Unajua Ruvu Shooting ile aende kwa ile aweze kupata sifa, lazima ajirudishie na yeye konzi, au wanasema kwamba umempa chai anarudisha vikombe. Kwa hiyo nimempa chai Ruvu Shooting na yeye akarudisha kikombe. Lakini unaona nimechukua pointi ngapi? 3 muhimu. Na nia yangu nitaka nije nimdondoshe huyu kwenye ile kamba anaoning'inia kwa niki ya nguo. Lakini nimekuja kumwangalia, kumbe huyu mwenzangu ana vigoli chupili chupili vile. Ndio hiyo bado ananing'inia kwenye kamba kwa niki ya nguo. Kuona mimi namwacha endelee kuning'inia hivyo hivyo kwenye kamba kwa niki ya nguo.
Mnakimbizana hapa nyuma.
Lakini mimi najua si kwamba nitakuja kumporomosha kwenye kamba kwa niki ya nguo. Bana, kuna wiki kama 3 hivi. Acha kwanza niende kwenye mechi za kimataifa ambako ndo dhamira ya Yanga kwenye mechi ya michuano kabisa barani Afrika. Acha kwanza nikamgundua huyo Mwarabu anaomsifia huyo.
Sawa, mmejipangaje mashabiki wa Young Africans kuhakikisha kwamba mnaujaza uwanja na uongozi wenu umeandaa mpango mkakati kuhakikisha kwamba uwanja unajaa na mnashangilia kwa mpangilio mpaka Waarabu wenyewe waseme yes?
Na ndio maana kwanza tumeangalia lile ambao mpira tumeuangalia wale Waarabu na wale waimba kwaya wale Sunday Joseph. Mechi ya kwanza Mwarabu ambao Waarabu mchongo wanamsifia kapelekea pira na wale Sunday Joseph mechi ya kwanza pale nyumbani kwake. Pira hili mpaka ulimi umemtoka pale kafa 2-1. Kaenda kule Warabuni kapelekewa pira hili. Kilichoweza kushinda kwenye mechi ya kwao kule Warabuni ni fitina tu za mashabiki, kwamba mashabiki walichagiza ile mechi waweze kushinda wale Waarabu. Baada ya kuona hey, mtume roho yangu inataka kuchomoka, ndo wanawasha sijui mabaruti yale uwanjani, mimoshi, watu waonani, wale wachezaji wa St. Joseph hawajazoea mimoshi, ndio hiyo ikawa mkanyageni kanyageni, yule bwana kambetwa mwenzake kipenalti mchongo kikatokea, ndio hivyo akaingia kwenye domo la mamba. Na sasa tunataka tuonyeshe kwamba Yanga hii ndio timu ya kwanza kwenda kumpiga Nakozi. Kwanza huyu Mwarabu anakuja kupigwa Nakozi hapa, kwamba tunampiga kwa uonevu walomfanyia yule Sunday Joseph kupata kile penalti mchongo, tunampiga kipigo ambacho tunakuja kumaliza mechi hapa hapa, ili tunapokwenda kule Koko mashabiki wao wenye vurugu, ili tuweze kumaliza hii mechi hapa. Kule tunaenda kurelax. Amini usiamini, Mwarabu tunakuja kumaliza mechi hapa hapa, goli chuma 5. Kona wamba mashabiki wa Yanga. Yanga tayari viongozi wa Yanga tushaongea nao, wanasema kiingilio ni rafiki, buku 3 hela ya chapati. Nunua tiketi yako mapema. Hata viongozi washasema kabisa, ukinunua mapema buku 3, ila ukisubiri mpaka siku ya Jumamosi buku 5. Na hiyo ambao hiyo kununua buku 5 watakuja kupigwa hata buku 10, kwa sababu mimi naonaga pale kuna watu wanaenda kununua tiketi ngoja kuuzwa buku 10 hapa. Unaona bana, mwingine anachukua na boda boda anakuambia sijui tiketi sijui inakatwa mbali sijui, kumbe anakupeleka hapo tu. Unaona bana. Kwa hiyo nawaambia mashabiki wa Yanga, kama amekosa hii mechi ya leo siku ya Jumamosi, yani mechi kabisa ngapi? Saa 10, yani kutimia ile saa 6, yani Mwarabu akifika yeye mwenyewe yani aanze kupaka tangewa, yani tufurike hapa pote patitimke watu huku ndani huku mpaka upepo ushindwe kupita, yani kelele tu ziwe tosha. Alafu naomba viongozi wa Yanga, zile baruti zile walizokuwa wametuletea siku ya Mwananchi, tunaomba sio tuletee lori zima liingie ndani. Tunaomba wale wanaozuiaga zile baruti, jamani, sio tuache sisi, tuna jambo letu sisi na wale Waarabu, kwa sababu tumeangalia wale wenzetu kule kwao, yani wanavuka moshi ule, nakwambia uwanja wote unakuwa kama tanuri la mkaa. Lakini tukija hapa tunawalea watu, achie huyu Mwarabu tumfukize na sisi siku ya Jumamosi, yani tunakuja kumfukiza yule kama ana ugonjwa wa corona yule. Mimi nimekwambia Jumamosi tunakuja kumaliza shughuli yetu hapa hapa. Mimi naomba lori lile la mabaruti sio lizurule uwanja mzima tena, liwe linatutupia tunawasha oma mpaka watu wanashindwa. Yani yule Mwarabu tuna shughuli naye yule, tunataka tuje Nimekwambia hivi kwa sababu siku ya Jumamosi nakuja kumduruga yule, baada ya siku 2 nasafiri namfuata, naenda kumgudulia mbali.
Mmempania.
Nikirudi sasa nina hamu na huyu hapa anayening'inia kwenye kamba kwa
Nasikia na hamu na wewe.
Nimemsikia. Unajua kila siku sio Jumapili. Anakaa yani kwa fikira zake anaona kila siku ni Jumapili. Ni hiyo utakuwa never. Siku tarehe 23. Tarehe 23 Akinifunga tarehe 23 mimi nampa 100,000.
Shukrani sana. 100,000 imewekwa hapa, tukutane tarehe 23 hapa hapa Benjamin Mkapa, au sio?
Ila ya mdomoni mimi siyataki. Kuna mechi fulani tulikutana, ngoja. Kuna mechi fulani tulikutanaga na hawa. Sio ilikuwa mechi gani, sio mwaka jana, mwaka juzi. Kuna shabiki mwenze kama huyo hapa. Alisema, "Oh, mimi ukinifunga nakupa gari." Nikamwambia lete funguo tu tukaandikishane kituo cha polisi cha ng'ombe. Akaogopa hapo, unaona bana. Nikamwambia mambo ya mdomoni mimi siyataki. Mwisho wa siku nimemgaragaza. Ngoja, baada ya kumgaragaza namtafuta sijamuona. Kwa hata huyu tunaomba tuongozane.
Umesikia sister? Umesikia sister?
Twende cha ng'ombe. Shahidi, tukaandikishane cha ng'ombe. Nampiga huyu kama paka kanywa maziwa mtoto mdogo huyo.
Umesikia sister? Hiyo sasa mimi simpi, akitaka tu yani atake tuende Oysterbay kituo chochote kile cha ng'ombe tukaandikishana muda.
Ndio pani inafutika muhuri jamani.
Twende.
Ugongo na muhuri wizara ya jamani.
Yaani mimi nampa hiyo 100,000.
Ya fedha.
Jamani.
Nampa 100,000.
Shukrani, tutakutana hiyo tarehe 23 kwa sababu
Jumamosi. Kwanza Jumamosi.
Bwana, sasa sikiliza.
kamera hizi zinahifadhi.
Siku ya Jumamosi, ngoja, siku ya Jumamosi.
Haina shida. Siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi mimi nitakuwa nacheza na yeye nakuja kumgudua. Huyu sasa atakuwa anazulula na nani? Sasa tutaona sasa tunavyokwenda kukutana kwenye mechi ya watani wa jadi.
Mimi Jumamosi nitakuwa.
Tutaona nani ataendelea kupanda ndege na nani atakuwa anaendelea kupanda matembele, nani atakuwa anakwenda pale airport Mwalimu Nyerere International na nani atapanda vimbinyiko pale Mbezi. Bwana atakuwa anapanda vimbinyiko vya Mbezi huyu.
Pale ndo mwisho wao. Pale ndo mwisho wao. Siku ya Jumamosi. Pale ndo bye bye.
Sawa, niwashukuru sana.
Haina shida, asante.